Kwamba mabinti wetu hawa wako darasa la saba, lakini wana changamoto sana kutokana na familia ambazo wanatokea, wanaishi na bibi zao, lakini bibi zao hawana uwezo. Mmoja bibi yake ni mlemavu, lakini pia mwingine bibi yake uwezo wake uko chini sana. Kwa hiyo inapelekea muda mwingine watoto hawa wanapata changamoto sana, kuwa na mawazo, kujiona kama wao labda wako tofauti na wengine. Kwa hiyo mimi nikapewa taarifa kwamba watoto hawa wana uhitaji wa vifaa vya shule. Kwa hiyo nikaona nibebe hilo jukumu la kuweza kuwanunulia mabegi ya shule, madaftari, kalamu, pamoja na sare za shule. Lakini kwa bahati mbaya, wakati niko nafanya zile shopping, nilikosa mtu wa kuweza kuniambia size ya viatu ambayo kuweza kuangalia changamoto zingine ambazo wanazo. Hatuwezi kuishia tu kuwapa madaftari na nini, inawezekana kuna changamoto zingine huko nyumbani ambazo wanahitaji kusaidiwa. Mimi tu niseme kuanzia sasa hivi hawa wameingia kwenye familia yangu, watakuwa ni watoto wangu na nitawashika mkono, sio tu na darasa la saba. Mwenyezi Mungu akiwajali wakaendelea na kidato cha kwanza, mimi nitaendelea kuwasimamia na kuwashika mkono, kwa sababu serikali imeturahisishia. Tunapata elimu bila malipo, tunapata walimu, tunapata majengo, madarasa, tunapata madawati. Sasa itakuwa ni jambo la ajabu mimi nikiwa kiongozi kijana kabisa, halafu watoto kama hawa wakashindwa kuendelea na masomo eti kwa sababu wanakosa mahitaji ambayo ni vifaa vya shule kama hivi. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuiunga mkono serikali kwa kuhakikisha hata wale ambao wana uhitaji naweza kuwashika mkono na kuwasimamia kadiri ambavyo Mungu atakuwa ananiwezesha, na wao wajione kwamba wako sawa na wengine na waweze kupata haki ya kupata elimu. Hatuwezi kuwanyima haki ya msingi ya kupata elimu eti kwa sababu wamekosa madaftari au wamekosa sare za shule. Niwapongeze sana uongozi wa shule kwa kuendelea na kuona kubaini familia za watoto ambao wana changamoto kama hawa na kuzileta kwetu kama viongozi. Ninawaomba msiishie tu kwa hawa, hata kama kuna wengine wapo wana changamoto muweze kutufikishia, na sisi tujitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunaweza kuwashika mkono na wao waweze kusoma, waweze kufikia malengo yao.
Kwa majina naitwa Devota Joseph Mgine. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru kwa msaada wako na usichoke kutusaidia. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru kwa kusikia hoja zetu na kutusaidia, na usichoke kuendelea kutusaidia, na sisi tutafanya vizuri katika masomo yetu.
Kwa majina naitwa Christina Mgesi Gikaro, nasoma darasa la saba. Namshukuru sana kwa kutusaidia, Mungu amsaidie. Naahidi pia nitaendelea kusoma kwa bidii, pia siishi hapa hapa, endelee kututunza na kutusaidia.
Kwa namna ya pekee kabisa namshukuru Mheshimiwa Diwani, yaani ameonyesha kutujali sana. Ni diwani wangu wa kwanza kumuona ambaye anajali watu anaowaongoza kwa namna hii. Nimeanza kumuona pale ambapo tunapopata changamoto fulani, tukimpigia tunahitaji utatuzi, ufafanuzi, huwa yuko mwepesi sana. Hata ukimpigia simu usiku kuna tatizo, huwa anafuatilia kwa ukaribu. Hata kwenye swala la hawa watoto kuwajali, ameonyesha upendo hali ya juu ambaye kiongozi mwingine hawezi kufanya hivi. Tumekuwa tunatumikia serikali kwa muda mrefu tukiwa viongozi. Mimi na miaka 10 sasa nikiwa mwalimu mkuu, lakini sijawahi kumuona diwani ambaye amefanya kitendo ambacho amefanya diwani wetu huyu. Kwa hiyo mimi ninachomwombea, namwombea maisha marefu sana ya mafanikio na hekima, azidi kuendelea na moyo wake huu huu wa upendo na kutujali na kuwajali wengine wote ambao wana mapungufu na wenye shida mbalimbali. Kwa jamii, watoto kama hawa ambao ni yatima, ionyeshe upendo, iwajali kama jinsi alivyofanya mheshimiwa diwani. Wapatie msaada. Unakuta nyumbani wengine wanalala na njaa, wanaamka wajala, wanakuja shuleni hata kusoma inakuwa shida. Unakuta mwalimu anafundisha wao wamelala. Mwisho wa siku tuna walaumu kwamba wamefeli.
Kumbe hawakupata ile support ya kusoma. Huwezi ukasoma ukiwa na njaa.